Afrika, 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 Afrika.
Hususan katika utendaji wa mchakato wa maudhui ya Young Africans. Na kama ukiwa mweledi siku zote unatengeneza vitu kwa weledi. Wakati nikumbuke tu wakati tumeanza siku ambayo nilipata mwaliko kwa Baruani Muhunza kwenye Nyundo, nilimwambia tunakwenda kutengeneza value of the brand, na value of the brand, na ninyi Azam Media mtakuja kuifanya proper value of the brand. Na leo hii imetimia value of the brand ya kuingia makubaliano yenye thamani ya bilioni 2 plus kwa mwaka, na ikiwa na ongezeko la asilimia 10 kila mwaka, na ikienda kufikia kilele cha miaka 10 cha shilingi bilioni 30 na plus huko. Kwa hiyo milioni 380 ambayo ni ya kila mwezi kwa ule kipindi cha mwisho. Kwa hiyo ni himaya ya pekee kuanza na milioni 200 katika mkataba huu, lakini watu wajue kabisa mchakato wowote unatengenezwa na positive image, yani ile muonekano chanya. Muonekano chanya una kiongozi ambaye anafanya yaliyo makubwa, kuanzia transformation chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola imewezekana, na hili la mchakato wa thamani halisi unaenda kufanyikana. Kwa hiyo thamani ya Young Africans kwa hii miaka hii 10 kwanza tunapata ile bilioni 30 plus kile ambacho kitakuja kufanywa. Kwa hiyo hapa bado majengo, hiyo ni product moja tu, hiyo ni product moja tu ya habari na vihusishi vya habari. Bado hapo club merchandise sales agreement, bado thamani ya majengo, bado thamani ya wanachama, bado thamani ya shabiki na bado thamani ya mapenzi. Kwa hiyo Yanga ina value kubwa, na hii imedhihirishwa na Azam Media, na hii tutoe kongole ya kipekee sana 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 kwa Azam Media na ninyi vyombo vya habari ambao mna contribute kwa asilimia 100 kuweza kufanya sisi Yanga Africa ama michezo kwa pamoja iweze kutamba. Kwa hiyo tuwashukuru kwanza bodi ya ligi ya Tanzania, na pia tuwashukuru shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya rais wetu Wallace Karia, na pia tuishukuru kamati ya utendaji ya Young Africans chini ya Dr. Mshindo Mbete Mwamba Msola, na pia tuwashukuru Azam Limited chini ya Tido Mhando kwa kulifanyisha hili. Behind the scene imefanyika conversation ya matajiri kwa matajiri, viongozi kwa viongozi, mpaka kupata the right value ya kuweza kutengeneza mkataba. Kwa hiyo mkataba ni very amazing na sisi ndio tumeanzisha safari. Kwa hiyo wanahabari, asanteni sana sana sana, Mungu awabariki sana. Sisi Yanga Afrika Kigoma inshallah tunakwenda kupiga pale pale kwenye mshono, tukutane kwenye mechi zilizosalia kabla ya kwenda Kigoma. Na tukio hili la leo tuwaambie kabisa wapenzi, mashabiki na wanachama, klabu yao inakwenda kupata hadhi stahiki ya kufanya kile kilicho bora. Mimi Antonio Nugaz niwapongeze wanahabari kwa kazi bora mnaoifanya kupitia kwenye vyombo vyenu mbalimbali. Mungu awatangulie, asanteni sana. Uulizi swali.